Wanawake wa Kiislamu katika hizi zama za mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa vitu vinne tu, vitu vinne tu, kwamba mwanamke akivifanya vitu hivi vinne, yeye siku ya Kiyama ataambiwa ingia peponi kwa mlango unaotaka wewe. Kwa kawaida sisi wanaume hatuna special offer kama hii kwamba utaingia janna kwa mlango unaotaka wewe. Sisi unaingia janna kutokana na amali zako. Tuna kazi kubwa mno, kubwa ya kufanya kuliko wanawake. Sisi utaingia janna kwa kutokana na amali zako ambazo umezifanya. Wewe umefanya hivi ndio utaambiwa ingia hapo kwa mlango unaotaka wewe. Maybe waliokuwa wakifunga kuna mlango wao, waliokuwa wakisubiri sana kuna mlango wao na kadhalika. Ila wanawake wameambiwa ukifanya vitu vinne, wewe siku ya hisabu utaambiwa wewe huyu msimuhesabie, ingia peponi kwa mlango unaotaka wewe. Mtume anasema nini? Akiswali swala tano, akafunga Ramadhani, akajihifadhi tupu yake, akamtii mume wake, huyu ataingia janna mlango anaotaka yeye. Changamoto iliyopo kwenye haya mambo manne haya, na nitaielezea iko wapi. Wanawake wengi katika hizi zama wakisikia hata hii hadithi hii ipo inaeleza hivi, hawana habari. Wao wana maisha yao ambao wameamua kuishi, wametoka hata katika misingi ya kuamini haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaishi maisha yao, maisha ya mazoea, sio tena kutaka kuishi maisha ya dini yangu inasema vipi, ni maisha ya kimazoea. Vitu hivi vinne ni vidogo kwa sisi wanaume tunasema ni vitu vidogo, lakini kwa wanawake ni vikubwa mno, kutokana na Allah anawajua. Allah anawajua wanawake, ndio maana akatoa ofa, atakayeviweza hivi vinne ataingia janna kwa mlango utakao. Anawajua wanawake. Sasa basi, cha kwanza, akiswali swala tano, mwanamke akawa ana swali kila siku swala tano kwa utulivu, kwa nafasi nzuri, kwa wakati wake, Allah atamtakabalia swala zake. Cha kwanza kimemalizika. Cha pili, akafunga Ramadhani. Mwanamke ukawa ni funga Ramadhani ikifika unafunga madamu upo katika hali ya tohara, na hata kama haupo katika tohara, deni unakuja unalilipia vizuri. Cha pili hichi kinakuwa very good. Mtihani upo kwenye hivi viwili vya mwisho ambavyo ndo leo wanawake wengi sana hawavifanyi. Wanawake wengi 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 hawafanyi viwili vya mwisho. Mwanamke akajihifadhi tupu yake. Panapozungumzwa tupu, ina maana mwili wake, ukajilinda heshima yako, ukajihifadhi, kwa maana kwamba ukajistiri, ukaacha kujilengesha kwenye mambo yanayohusu zinaa, ukaacha kuvaa nguo zinazoonyesha maumbile yako. Hapa ndo kuna changamoto. Wapo wengi katika wanawake leo wakivaa nguo zao haangalii maskini kama inalinda tupu yake ama hailindi tupu yake. Mtume anasema tupu ya mwanamke ni mwili mzima isipokuwa viganja na usoni hapa. Kwa inabidi uilinde hii tupu yako mwili mzima isipokuwa viganja na uso. Sasa haya ndio wanawake wengi pia leo hawezi kuyafanya, maskini, subhanallah. Jilinde tupu yako kwa maana gani? Jikinge na kufanya zina na kuhamasisha zina, kwa maana usijishaue shaue kwa wanaume huko nje. Kuwa stand by na mume wako wa halali. Pili, jilinde dhidi ya kuvaa mavazi ambayo yanaonesha tupu yako nje au yanachora mchoro tupu yako. Jilinde na hilo, jistiri, vaa stara. Hapo kigezo cha tatu kitakuwa kimekamilika. Kigezo cha nne, mtii mume wako. Hapa ndo pana changamoto kubwa. Kwenye kumtii mume kunazaa pia kitu kinaitwa heshima. Mheshimu mumeo, mtii mumeo.
Kwenye kumtii, hii imewekwa kwa mwanamke peke yake, amtii mume wake. Ila kuheshimu, hii ipo kwa wote. Wote wanapaswa kuheshimiana. Mume amheshimu mke, mke amheshimu mume wake. Hii ipo kwa wote. Kutii na kuheshimu, utofauti wa kutii na kuheshimu uko wapi? Ama kutii ni kile kitendo cha kinachohusu maamuzi, yaani sehemu ambayo inahusu maamuzi. Mwanamume kapewa kura ya veto na Allah kwamba yeye ndiye mwenye maamuzi ya mwisho kwenye ndoa ile, kwenye familia ile. Baba ndiye kapewa maamuzi ya mwisho kwenye ndoa ile. Kwa hivyo baba kapewa kura ya veto. Mfano kwenye swala zima la kuishi, baba akasema mimi nataka twende tukaishi mkoa fulani. We mwanamke huna shauri, maadamu kauli hii haimuasi Allah, huna shauri zaidi ya kusema sawa, twende. Wewe mwanamke unayo nafasi ya ushauri kwa mumeo, bwana, umesema tukaishi huku, na shauri tusiende kule kwanza, tufanye kadha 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 kadha, tufanye hivi kisha tutaenda. Mume ana haki ya kukubali ushauri wako ama kushikilia msimamo wake, na hana kosa, maadamu ameshapima kaona hapa siwezi kuchukua ushauri huu kwa sababu nimeona hatari 1 2 3. Kwa sababu sisi wanaume mara nyingi tunaonaga vitu vya hatari kwa ukubwa sana, lakini mwanamke anafikiriaga vitu hapa na hapa, cha nje ya mlango wake tu. Sisi tunafikiria vitu vya mbali, ni kwa baadhi ya wanawake, lakini sio kila mmoja anafikiria vya nje ya mlango wake. Kuna wengine pia wanaona mbali, kuna mwingine anaona mbali kuliko hata mume wake, ni kwa baadhi. Kwa hiyo sasa mume anatoa shauri, maamuzi, tuhame hapa tuende Gongo la Mboto, tuhame hapa twende Morogoro. Wewe unapaswa kutii, huko ndio kutii. Mume anaamua, wanangu sitaki wasome shule fulani, nataka wasome shule fulani. Wewe unapaswa kutii, sio kumletea upinzani. Kumletea upinzani ni kuonesha kuto kumtii huyo mwanamume. Tahadhari inakuwa hapo. Mume anaamrisha kitu fulani, yeye ndo kawam, kiongozi. Mimi nataka hii familia tuwe tunakula 200,000 kwa mwezi, 150,000 kwa mwezi, 100,000 kwa mwezi. Chunga mipaka, tumia hivi hivi hivi, hii hela ikae mwezi. Wewe unabidi utii, tumia hela kiuadilifu, mwezi utoboke, na sio kufanya matumizi yako nje ya maelekezo ya mume, utaonesha kuto kumtii mume wako. Hii ndio kutii. Kuheshimu kwa mwanamke, kumheshimu mumewe kumetengana na utiifu. Kumheshimu mwanamume ni nini? Ni kujiepusha na kila kinachomuudhi, kila kinachomuudhi, kila kinachomuudhi. Heshima imefungamana na akhlaki. Heshima imefungamana na tabia njema. Mwanamume katoka kazini, umemfuata, mume wangu karibu, karibu kae bwana, vipi nikuandalie maji, yani hiyo ndio heshima. Unampa mume heshima. Mwanaume anafurahi kuona mke anamheshimu. Nikuandalie maji, nikuandalie nini mume wangu? Unakunywa chai, unakula chakula peke yake, kadhalika. Hii ndio heshima, inafungamana na tabia ya mtu. Anakuja katoka sehemu labda maybe vitu namna yoyote ile, unafanya yale ambayo hayamkeri au kumkwaza mume wako katika njia ya ambayo sio halali. Kama anakuamrishaga haramu, hata kama ukamkatalia ukamuudhi, hamna kesi, yeye ndo anakosa. Ila kama ni katika njia njema tu, mfanyie wema, hiyo ndio heshima. Mnakula chakula hapa, unamnawisha mikono, heshima. Na mengineo mengineo mengi. Heshima ya mume kwa mke ni nini? Ndio ile kuishi nao kwa wema hao wanawake. Ishini nao kwa wema, na wewe pia ana vitu vyake, msikilize. Hata kama sio kwamba utavipitisha mazima, msikilize anazungumza vitu gani, anapani, unamsikiliza. Kule kumhudumia kwako kule ndio heshima yako unayompa, thamani na heshima unampa kule kumhudumia kwako. Na vile vile hata kwa mwanaume heshima imefungamana na akhlaki. Kuna wengine tabia zao ni mabakhili, hata mkewe akiomba nguo Hampi bana, mimi sina hiyo hela bwana. Tayari ni imefungamana na issue ya akhlaq, tabia ya mtu. Kwa hivyo mwanamume kumheshimu mkewe ni kule kumpa stahiki zake, unamhudumia kwa mahitaji yake. Mke ameomba labda dera, uona kumnunulia buibui la 150,000, umemheshimu, umemthamini, na mengine mengine mengi ambayo ni madogo madogo. Cha msingi tu heshima inahusu kutokufanya yale yanayomuudhi mwenzako. Hiyo ndio heshima, kujiepusha na yanayomuudhi mwenzako, kufanya mazuri kwa ajili yake, hata kama sio kwa 100%, hata kwa 80% basi au 70 basi, utakuwa ndoa hiyo itakuwa ni yenye amani, furaha. Hatuwezi kuwa na 100%, lakini asilimia hata 70, 80, 90, tukiwa kuna hii tunajiegemeza kwenye haya, ndoa hiyo itakuwa na utulivu na amani. Allah atasimamia hilo. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo yanahusu mambo mane kwa wanawake, lakini ni yana maana kubwa sana, sio kidogo. Kwa wanamume tuna kazi moja, kusimama kuwaongoza hawa wanawake, kwa sababu tutaulizwa yaumul qiyama. Kwa hiyo kama mwanamume mkumbushe mkeo haya, mkumbushe mkeo haya, mwambie kabisa, ukiyapuuza haya wewe unajiweka katika hatari, utaingia janna kwa lipi? Wanawake wengi leo maskini wanachukulia haya masala rahisi, wanapuuza, yani wanasema Mwenyezi Mungu naye anaangalia bwana. Allah haangalii ziada maadamu ashasema. Allah anasema hawana shauri, hawana shauri waumini juu ya kauli ya Allah na mtume wake. Wakishaongea waumini hawana hiari na kauli hiyo isipokuwa watekeleze. Ile kitendo cha kusema itaangalika, pale unamruhusu ibilisi aingie. Ushajua nikifanya hivi nakosea, kwa nini usifanye? Jiepushe na hicho kitu. Usiseme itaangalika. Yaumul qiyama kuna kuangalika, ni unahesabiwa amali, huyu kafanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi, aingie peponi, aingie motoni. Hakuna kuangalika yaumul qiyama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, upande wa wanawake tutahadhari sana na haya tuliyozungumza, lakini vile vile kwa wale wanamume tujitahidi kuwasimamia wake zetu juu ya kutekeleza haya. We play part yako tu, kumbushe, endapo ataendelea basi huna lawama. Yaumul qiyama utakaposimamishwa utasema mimi nilimkumbusha ya Rabbi, lakini aliishi anavyotaka yeye. Kwa hivyo tumche Allah tabaraka wa taala. Ndio ujumbe wangu wa leo. Basi inshallah sina la ziada. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.